إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. يا أيها الذين آمنوا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake, na kushuhudia kwamba hapana mola ambaye anastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, napenda kukuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu, kwanza kabisa kuwa na takwa. Na mezisoma aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma kwenye khutba za Ijumaa, aya zote zinasisitiza mtu kuwa na takwa, aya ambazo tulishasema na tunasema na tunaendelea kusema kwamba kila mmoja wetu anatakiwa azisome, azihifadhi, azijue maana yake na azifanyie kazi. Mambo manne: azisome, azihifadhi, azijue maana yake na azifanyie kazi. Sababu takwa jambo la mwanzo katika Uislamu. Itatafsiri moja kati ya hizo ambayo inasema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo. Haqqa tuqati, nini maana ipasavyo? Takwa ina maana nyingi sana, lakini shamil, inclusive, ambayo imekusanya karibu maana zote au definition zote, ni ile an ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fi ma nahaka fi dhahiri wal batin. Ni kule mtu ambapo kwa uwezo wake wote atajitahidi kuyafanya yale ambayo Allah amemwamrisha, na atajitahidi kwa uwezo wake wote kujiepusha na yale ambayo amemkataza kwa siri na kwa dhahiri. Kwa siri, kwa maana anapokuwa yuko peke yake hamuasi Allah, kama kuzini au kulawiti au kutia fitna au kuiba au kudhulumu au kutizama michezo isiyokuwa na maana au picha au video na mengi mengineyo maasi. Na anasali, anafunga, anafanya yote ya khairi na dhahir, na vile vile anapoonekana mbele za watu anaonekana mtu mzuri. Kwa hiyo mbele za watu mtu mzuri, na ndani nyumbani kwake na watoto wake na mke wake na mama yake anaongea nao vizuri, hasa mama yake, na sio kumtolea ukali na mengi mengineyo. Hii ni takwa.
Upande wa pili wa aya anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife maana juujuu kana kwamba mtu anachagua namna ya kufa. Lakini usife hali ya kuwa ni Muislamu, kana kwamba Allah anakwambia auchague namna kufa. Naam, mtu atachagua namna kufa, kwa sababu yule yote ambaye atamcha Allah, atajitahidi kufanya mema na akajitahidi kujiepusha na maasi kwa siri na kwa dhahiri, toka mwanzo mwisho wake mpaka anakufa, basi Allah hatomfisha isipokuwa atamfisha hali ya kuwa ni Muislamu, kwa sababu Allah ni adil, mwadilifu, haonei. Kama taishun tamutun wa kama tamutun tub'athun, kama mnavyoishi ndivyo mtakavyokufa na kama mtakavyokufa ndivyo mtakavyofufuliwa. Ameishi mtu amjitahidi kuwa salih, mtu mwema, mtu mzuri, basi atakufa vile vile ni mtu mwema na atafufuliwa ni mtu mwema. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa ni Waislamu, na atukufishe hali kuwa ni wacha Mungu wenye takwa na waja wema, na tukutanishe na mitume na shuhada na siddiqina, na huo ni mkutano bora kabisa. Ama kuhusu khutba ya leo, khutba ya leo ni miqyasu nnas linnas, vipimo vya watu kwa watu wengine, vipimo vya watu kwa watu wengine. Wengi wetu tunampima mtu, wengi wetu, sio wote, lakini wengi wa watu wanampima mtu kutokana na mali yake, na mtu mwenye thamani au cheo chake, ikiwa kwenye jamii, ikiwa kwenye serikali, kwa chochote, au elimu yake. Na hii elimu sio sana, lakini zaidi mtu azama mali na cheo chake, kwa sababu utaona maprofesa wa vyuo vikuu wingi hawana thamani. Walimu wetu ambao wanasomesha watoto wetu elimu ya akhira, walimu wa madrasa na misikiti hawana thamani mbele za watu. Na ndio maana Mtume akasema akhir zaman as'ad nas luqa bil lu'a, yani katika zama za mwisho mtu ambaye atakuwa na thamani mbele ya watu ni luqa bil luqa, yani mtu ambaye kwa masahaba si lolote. Mfano mamodel, wasanii mbalimbali wa kina Diamond na kina sijui nani na Tasha na wengineo, wachezaji mpira ambao kazi yao kuchukua kibwana cha duara cha ngozi kukitia kwenye nyavu, lakini anafahamika sana. Kina Maradona alikuwa shakufa, Cristiano Ronaldo na kina Messi na wengi wengineo. Wengine wakazi yao kutia kipira kwenye ardhi, kitundu cha ardhi, kina Tiger Woods, ni watu mamilionea, mamilionea kweli kweli. Kina Michael Jordan ambao anatia mipira kwenye viwavu juu katika basketball, wengine kwenye long tennis. Sio haramu mchezo, sio haramu kabisa, sio haramu kucheza mpira, kucheza long tennis, kucheza table tennis, kucheza basketball, swimming, sio haramu. Boxer haramu. Boxer kumpiga mwenzako ukamuumiza au ukamuua upate pesa haramu. Lakini swimming si haramu. Kafanya mashindano ya swimming si haramu. La umevaa chupi, kuonekana uchi wako utapata dhambi kuvaa chupi. Kama basketball, hii michezo si haramu. Lakini imekuwa tume overdo it, kwamba sasa wao ndio watu bora zaidi. Unakaa mabarazani masaa na masaa na kwenye ma WhatsApp na kwenye mavideo na kwenye television, masaa moja na nusu, masaa mawili, unasahau mpaka mtu kusali. Khutba hapa kizidi nusu saa, anapiga kelele nini? Anapiga kelele mtu kasikia maneno ya Mtume na kasikia maneno ya Allah na anasikiliza maneno ya maulama, anapiga kelele. Yuko tayari kusikiliza nyimbo na kwa mpira, wala habiki na raha juu anaona dhufu Iman wal ilm. Hii ni dalili ya mtu akiona hiyo, akiona anakuja kwenye sala au kwenye darsa au kwenye khutba, anapoteza muda, na wakati huo kukaa kwenye mpira au basketball au maskani au WhatsApp au katika mambo sio lazima, anaona raha. Hii ni dalili min dalail dhufu al-imani wal ilm. Ajijue mtu, hii ni ushahidi katika ushahidi wa kuwa mtu imani yake ni dhaifu na vile vile elimu yake ya dini ni dhaifu. Miqyasu nas, vipimo vya watu, vipimo kwa viatu kwa watu ni katika mambo mengi ya upuzi, mambo ya michezo, mambo mali, mambo ya vyeo. Hatusemi tusiwathamini, tusiheshimu watu wenye vyeo vyao, hatusemi hivyo. Muhimu sana mtu mwenye elimu yake, mwenye cheo chake, mzake, msiheshimu, muhimu kumheshimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anzilu nasa manazilahum, kila mmoja mweke na pahali pake. Akija hapa waziri au rais au mtu mwenye heshima zake atekwa mbele, lakini isiwe ndo kipimo chako ndo kipimo bora. Kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih, hadithi ambayo imo katika vitabu viwili vitukufu vilikuwa sahihi kabisa, Sahihi Muslim na Sahihi al-Bukhari, maneno ambayo Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikwenda watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza, man akramu nnas? Faqala atqahum. Walikwenda kumuuliza Mtume, nani akram? Akram ina maana nyingi Kiarabu, neno karim, nani ni mkarimu zaidi, anatoa mali zake. Akram kathirul khair, mtu mambo mengi ya khairi. Akram au karim ni mtu ambaye mbora na mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipomuuliza man akramu nnas, akamjibu kama ilivyokuwa kwenye Qur'an, akawajibu atqahum, mwenye takwa zaidi, mwenye uchamungu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, sisi hatujui nani mcha Mungu baina yetu, hatujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nahnu ma'sharu al-anbiya umirna an nahkuma bidhawahir, sisi makundi ya mitume tumeamrishwa tuhukumu kwa dhahiri ya mtu. Anasali, anafunga, anakwenda hija kama ana uwezo, anatoa sadaka, hatukani, haibi, hadhulumu, kiasi tunavyomjua sisi, dhahiri yake, undani wake baina ya Allah. Ikiwa ni muasi chini kwa chini, Allah atamfedhehesha kabla kufa kwake. Atahadhar mtu, atahadhar mtu ikiwa mbele za watu anajifanya mtu mzuri, chini kwa chini ana maasi. Tumeshazungumza katika khutba zilizopita kuhusu suul khatima, mwisho mbaya, kabla kufa kwake ana Allah atamfedhehesha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu mchango wao kama ilivyokuja kwenye Qur'ani katika sura Al-Hujurat, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Enyi watu, hakika tumekuumbeni kutokana na kike na kiume na tumejalia mataifa min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, makabila tofauti, mataifa tofauti, litaarafu, ili mpate kujuana. Ingawa sote sisi wa China au sote Waarabu au sote Wazungu au sote Waingereza, tusingejuana. Kuna Waingereza, kuna Wachina, kuna Waarabu, kuna Swahili, kuna Nyamakonde, kuna Wahaya, kuna kila mmoja, ili tujuane tu. Mbora wenu, inna akramakum, mbora wenu inda Allahi, mbele ya Allah, atqakum, alikuwa na uchamungu zaidi. Inna Allaha alimun khabir, Allah anajua zaidi, mjui zaidi na ana habari zote. Nani mcha Mungu?
Nani si mcha Mungu? Wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wala mtu asikae akaitakasa nafsi yake akaanza kujisifu, mimi nasali sana, mimi situkani, mimi sifanyi maasi, mimi hivi, ukaanza ujubu nafsi, itakuangamiza. Katika mambo yanamwangamiza mtu ni ujubu nafsi, kujiona kama khalas kashacha maasi, khalas yeye ni mtu bora, hujijui. Wala tuzaku anfusakum, msikae mkajisifu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah anamjua zaidi mcha Mungu. Masahaba wakamwambia Mtume, laisa an hadha nas'aluk, sio hili tunakuuliza, ni hatujakusudia hilo sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan Yusuf nabiyullah ibnu nabiyullah ibnu khalilullah, basi ni Nabii Yusuf. Yusuf ni mtume wa Allah, baba yake ni mtume wa Allah, babu yake ni Khalilullah. Khalilullah, Khalil manake ni as-sadiq al-khalis as-safi al-wali. Khalil manake yule rafiki yako wa kweli kweli, kipenzi chako, mkweli kabisa, unampenda sana. Nabii Ibrahim kapewa Bilal akamwambia Abu Dharr Ghifari, Abu Dharr Ghifari nitakujionyesha kama si chochote si lolote, kafanya kosa, alipize, amkanyage kichwa chake. Bilal akamwambia siwezi kukanyaga kwenye kichwa ambacho kinamsujudia Allah. Idha faqihu, idha faqihu. Mbora wenu, Mtume akasema, katika ujahil, na yule yule mbora wenu katika Uislamu, lakini akaifahamu dini, akaifuata dini, ndo mbora. Ulikuwa mtu si mtu mzuri, mtu si Muislamu, lakini sasa ukaamua kuwa mtu mzuri, ulokotoka huko umebadilika, una tabia nzuri, umkarimu, mkweli, unasaidia watu, vile vile unapokuja Uislamu unasali, unatoa zaka, mkweli, mwaminifu. Sasa Mtume akasema katika hawa Waarabu walikuwa nao, alikuwa kabla Uislamu alikuwa mtu mzuri, mfano Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqqas, Abu Bakr bin Siddiq. Hawa wote kabla Uislamu walikuwa watu watukufu sana mbele ya kina Abu Sufyan wakati ule kabla ya Islam. Abu Umayya bin Khalaf, watu wanaaminika, watu ambao ni sharaf, lakini walipokuja kwenye Uislamu walibaki na sharaf zao na utukufu wao na uchamungu na tabia nzuri. Na masahaba walikuwa wanatizama tabia za mtu, uchamungu wake, elimu yake. Na sisi tunatakiwa tu hivyo hivyo, tusio tunatizama mali ya mtu na cheo chake, tabia zake ziko vipi, ndio la muhimu kuliko lote. Inna athqalu shay'in fi mizani al-mu'min yawm al-qiyama, ma min shay'in athqalu fi mizani al-mu'min yawm al-qiyama min khuluqin hasan. Hapana kitu ambacho kitakuwa kizito sana katika mizani ya muumini siku ya Kiyama kama tabia nzuri. Anaongea na watu vizuri, anajitahidi asitukane, anasaidia watu, mwaminifu, mkweli, na tabia zake zote nzuri zitaandikwa thawabu. Thawabu zile ni nyingi zaidi kuliko ni kusali, kuliko ni kufunga, kuliko ni kwenda hija, kuliko mambo ya tabia nzuri. Unaposema ukweli, thawabu zako kubwa sana. Unapokuwa mwaminifu, thawabu zako kubwa sana. Unapokaa na watu vizuri, thawabu zako. Unapokaa na mama yako na ndugu zako na watu wa msikitini, marafiki zako, wafanya biashara zako, wafanya kazi, hizo zote unaandikiwa thawabu na thawabu zake ni nyingi kubwa zaidi kuliko kusali na mengineyo. Kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, jambo mtu la kujipima, kipimo chetu kiwe kwa wale watu ambao wana tabia nzuri, kwa watu ambao wajitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio kipimo chetu. Isiyo kipimo chetu kwa matajiri, isiyo kipimo chetu kwa watu wenye vyeo, muhimu sana kuheshimu. Isiyo kipimo chetu kwa watu makabila makubwa makubwa, muhimu sana kwa kila mtu kuheshimu kabila la mwenzake, basi na kudharau sio tatizo. Allah ndiye alivyotuumba, sawa, lakini si kudharauliana. Kwa hiyo muhimu sana ndugu zangu Waislamu, tuwe kama sahaba, tunajitahidi kuwatizama wetu katika jamii zetu, wajitahidi kufanya ibada tukawaiga, wana tabia nzuri tukawaiga. Sio fanya ibada mzinifu anajulikana, sio fanya ibada mwizi, la la la, ana yote, ana tabia nzuri na ana ibada. Hawa ndio kuwaiga kama walivyofanya masahaba. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuige watu wenye ibada nzuri na tabia nzuri, tuweze kuwaiga katika zama zetu hizi na zama zilizopita za masahaba na mitume. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu huwal barrul karim.